Yo, e bwana, baada tu ya Willy Paul kupata umaarufu sana kutokana na sakata lile alomvuruga Diamond Platnumz maeneo ya Nairobi pale ya Raha Festival, kutokana na vile alivyozua vurugu aliweza kutrend sana na akaweza kupata umaarufu zaidi ya vile ambavyo yeye alikuwa. Anasema aliongeza ma followers milioni 1 upande wa TikTok na upande wa YouTube basi subscribers wake wakaongezeka na 150,000. Mtazamaji, hii ndio maana kabisa unaambiwa Diamond Platnumz ni msanii mkubwa. Akikufollow ama akikuongelea basi, ama ukiongelewa juu yake basi ujue mambo yako yanazidi kwenda na yanazidi kutrendi. Ni kama tunavyoona kwa ambavyo alimuongelea Zuena na Zuena aliweza kwenda mjini, na hata pia tukaona amemuongelea kuhusu Sara na kila kona ikawa ni habari ni za Sara. Kwa sasa hivi amezushana kidogo na Willy Paul. Basi kila kona habari ilikuwa ni za Willy Paul, na Willy Paul aliweza kutrend sana, na kutokana na kugain umaarufu huu basi Willy Paul mpaka sasa amekuja na jambo lake na ambalo ningependa niweze kukuelezea. Subscribe ili tuzidi kusongeshana pamoja. Mtazamaji, Willy Paul kwa sasa ameweza kuandaa tamasha lake. Hili tamasha litafanyika mwezi wa pili maeneo ya Nairobi pale, na itakuwa tarehe 14. 14 itakuwa ni Valentine Day, siku ya wapendanao. Kwa hivyo mtazamaji, kama hujakata tiketi basi unachelewa, sijui kama unangoja nini. Inafaa ukate tiketi pale. Willy Paul amesema tufanye bidii, Wakenya tufanye bidii ili tuweze kuijaza ule uwanja wa watu 50,000. Hayo ni maneno ya Willy Paul, kwani mwenyewe anasema watu wakimsupport basi atafika mbali. Na anasema kwamba kila kitu kinawezekana, haina haja mumpe pesa nyingi mtu wa nje, na wakati hapa kwetu vipaji viko na vina uwezo mkubwa. Willy Paul anaendelea kwa kusema kwamba kama ni Rolls Royce ile Diamond Platnumz amenunua, anasema yeye pia anajichanga na mwaka huu 2025 atakwenda kuinunua ile gari. Sasa hivi Willy Paul naye anasema anashindana na msanii Diamond Platnumz. Kwa sasa ameweza kuweka mabango mbalimbali, ukiingia maeneo ya Mombasa huku ameweza kuwasiliana na aliyekuwa gavana Mombasa Joho, Hassan Joho, kwa sasa hivi ni waziri. Ameweza kuwasiliana naye na Joho akasema atamsupport. Kwa kumsupport akaweka bango fulani pale maeneo ya Mombasa la kuonyesha kuwa kutakuwa na show ya Willy Paul. Kwa hivyo watu wazidi kukata tiketi ili waende kuenjoy show ile. Pia mapromoters wameendelea kumsupport, na huku BN akiendelea kucomment na kusema kwamba wacha tumsupport huyu dogo ana kipaji, sababu wanasema kwamba mkiangalia show zote show zinaenda vizuri, lakini mkialika watu wa nje ndo huwa kuna show, kuna vurugu na show, sababu show ya Sauti Sol iliweza kwenda vizuri, Ethic iliweza kwenda vizuri, yani show za watu wa ndani ya Kenya zinaenda vizuri, lakini mkialika watu wa nje, unaona kama alivyoalikwa Shenseea, kulikuwa na vurugu hadi Shenseea hakumaliza kuperform. Alivyoalikwa Rema kulikuwa na vurugu hadi watu wakaweza kuingia bure kwenye ile show, majenzi hao. Na sasa alivyoalikwa Diamond Platnumz tena vurugu bado. Sasa Bien anasema si mnaona, yani mkialika watu wa nje ndo kunakuwa na vurugu. Hii ni kumaanisha tuweze kujipambania sisi wenyewe ili tuweze kufikisha mziki wetu mbele. Na Bien pia anaendelea kusisitiza, anasema kwamba hii Gengetone ama Arbantone itazidi kwenda mbali na siku moja italeta Grammy, na waliosema Gengetone haifiki mbali basi wanazidi kuchanganyikiwa sasa hivi mpaka mambo yanazidi kwenda viral. Bwana, hilo ndo issue ya msanii huyu Willy Paul. Kwa sasa anasema kwamba tamasha hilo ana mpango wa kulijaza watu 50,000. Mtazamaji, hii itakuwa ni maajabu ya kwanza, sababu watu 50,000 Willy Paul hajawahi kujaza kwenye show yake yoyote, hata iwe ya nje ya ndani, lakini yeye mwenyewe anasema ana imani mkimsupport atafika mbali na pia atajaza hata watu hawa 50,000.
Naye unajua ilivyokuwa lile vurugu la Nairobi pale, aliweza kugombana na Diamond Platnumz sababu alikuwa anataka yeye ndio apande kwenye stage wa kwanza kama ilivyopangwa kwenye ratiba. Lakini baada ya kuvurugwa, Willy Paul alikuwa ni mkali sana pale, hadi nyimbo yake iliyoimbwa ile ya Rayvanny akasema toa hiyo nyimbo, naona kama ni kwangu ni uchafu tu, ni takataka. Sasa naye Rayvanny akaamua kumjibu Willy Paul kwa maneno alipokuwa katika show yake maeneo ya Chunya Tanzania pale, akaweza kumtungia Willy Paul freestyle moja kali ambayo ilikuwa inamtukana. Anasema kwamba alisema nitoe hii yangu ni takataka. Anasema ana yeye akasema Rayvanny ndio ana rap sasa Rayvanny. Sasa mimi nakurapia chenye Rayvanny alirap. Siko mzuri kurap sana, lakini najaribu kukusimulia kila kukupa ujumbe ule ambao Rayvanny aliusema. Anasema alisema nitoe yangu takataka, na mimi sitoi kwani yeye ni madafa. Alafu akaachia hapo, yani kumaanisha Rayvanny naye mkorofi huyu aliweza kumtukana Willy Paul live bila chenga hapa. Mtazamaji, watu wamekuwa wakicomment wakisema kwamba msanii Willy Paul, unadhani watu 50,000 ni kama kula chapati na maharagwe. Tumekusupport kidogo, sasa hivi unaanza kuleta kiburi. Wewe ujue huwezi kumfikia Diamond Platnumz. Sasa Wakenya nao hawaeleweki, wamempa moyo Willy Paul alafu sasa wanazidi kucomment vibaya vibaya. Lakini kwa sasa hivi anapewa support sana na msanii mwenzake, lakini huyu ni mchekeshaji bora ambaye anajulikana kama vile Eric Omondi, ndio anampa support sana. Kila saa wanadanda ndege, wanaenda nchi mbalimbali. Sijui kama mikakati yao wanaoipanga ni ipi kule, lakini Eric Omondi anazidi sana kumsupport msanii Willy Paul, Willy Pozee. Kwa staili hii basi naona atafika mbali, japo wengi wakisema kwamba Eric Omondi ndio anamdanganya Willy Paul. Na Eric Omondi anasema kwamba atamuorganizia show aende apige maeneo ya Tanzania. Nao Watanzania wanasema kwamba bwana, wanamtamani kinoma noma, iwapo siku atadunda kule basi ajue atarudi bila mguu huku, sababu atapigwa na makopo baada ya yeye Willy Paul kumzengua sana Diamond Platnumz. Bwana msanii huyu ako na balaa mpaka sasa, japo wengine wa maeneo ya Tanzania wakisema kwamba hawamjui Willy Paul ni nani. Wengine wanasema tu wamemjua tu pale alipofanya kazi na Nandy, lakini wengine wanasema hawamjui Willy Paul.